Mchezaji kwanza mwenye kipaji, na hilo swala la kwamba labda alikuwa na mazoezi ya nani ile sijali nani sana, kwa sababu nimerudi Yanga, tumefanya naye mazoezi hapa. Ni siku mbili ambazo ana matatizo ya kifamilia. Mke wake amejifungua, kwa hiyo kwa operation, kwa hiyo amepata ruksa kwamba aende akae kidogo, muangalie mke wake. Kwa hiyo hilo ni hilo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli tunategemea kama walivyomchukua kwamba arudishe ile thamani yake, aoneshe kwa wana Yanga na kuisaidia timu. Ndio kitu cha muhimu kwa kutoka kwa wachezaji ambao wanakuja. Tofauti ni wachezaji tuseme, kwa sababu wale waliokuwa wachezaji wengi hawapo sasa hivi waliokuwa pale, labda Haruna Niyonzima, kidogo na Kaseke ambao kidogo walikuwepo katika ile timu iliyokuwa imepita Yanga. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna haja na tuna haja kabisa ya kuweza kuhakikisha kikosi hiki tunakitengeneza vizuri, kwa sababu uwezo tunao na tunaona wachezaji wana quality. Ni kiasi ambacho cha kuiweka hii quality ikawa implemented sasa kwenye vitendo, ili wananchi wanavyotegemea au wananchi wenye timu yao waone sasa ukweli wa wale uasilia wale kipaji chao. Kwa hiyo ndio hilo ambalo kama mwalimu ni lengo langu na jambo langu la kwanza kuhakikisha tunatengeneza kikosi cha namna hiyo. Mara nyingi na maana ya kuweza kuwahamishia kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji ni binadamu. Kwa hiyo unatakiwa psychological uwatengeneze ili wapate hiyo discipline. Kwanza wewe mwalimu mwenyewe lazima uonyeshe kama wewe una discipline na unajali wao. Kwa hiyo na wenyewe waje warudishe kujali kwako. Kwa sababu ukiwa wadharau nao watakudharau, ukifanya hivi nao watafanya hivi. Kwa hiyo unawaambia saa fulani saa fulani. Kwa hiyo tunapambana na timu ambazo kama hizi hapa wanasema kama tuseme timu ambazo zina changamoto wachezaji wa kutoka mataifa tofauti na kacha tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta wametoka kuna kuja, ndio tunatengeneza hiyo discipline. Kwa hiyo hiyo nadhani tunaihamishia Yanga. Kwa sababu nipo Yanga sasa hivi, tutaihamisha na itakuwepo hapa na tutaona matokeo yake yatakapokuwa, yatakuwa mazuri tunadhani. Timu ya Mbeya City ni ya pili kuifundisha kutoka Tanzania Prison. Kwa hiyo ukiangalia katika mafanikio, mimi nasema Prison ilipata mafanikio makubwa sana. Mwaka 2007 2008 tulishika nafasi ya pili. Yanga alikuwa wa kwanza, sisi Simba watatu. Yanga ina Kondik alafu Simba ina Sikovic Milosevic. Na sisi tukawa wa pili. Kwa hiyo timu ilivyotengeneza ile mafanikio yale yalikuwa makubwa, nikaona na vile vile na haja tena ya kutengeneza timu ambayo itakuwa na mafanikio makubwa zaidi ya yale. Kwa kikubwa zaidi unasema ni kujenga timu, kujenga hali, maandalizi, sawa. Maandalizi yakiwa mazuri na motivation kwa wachezaji na ile commitment continuum. Commitment ni kubwa sana. Discipline inafuata kutoka kwenye commitment. Kwa kila kitu jambo likienda na discipline na kwenda na mkao mnataraji objective mmeziweka, mtapata mafanikio tu. Kwa hiyo ni hilo tu. Sasa nimepita sehemu nyingi sasa kuja kukaa hivyo sasa ukisema Mbeya City kuna kikosi chochote kinachokisema kitengeneze, unaweza kusema hiki kikosi kiko sasa. Ukisema Prison, kikosi kile nilichokuwa nacho kina Ndabila kina Oswald Morris, kilikuwa kikosi ambacho kinakupa raha. Mwalimu ukikaa kwenye kiti unakuwa una pressure, unajua matokeo yanatoka wakati wote. Na kikosi ambacho tulikuwa nacho Yanga wakati wa mwalimu Hansi, nyinyi mlikuwa mnakitungia kampa kampa tena. Basi kikosi ambacho kilikuwa kina Msuva kilikuwa kikosi ambacho tumekitengeneza kikosi bora zaidi. Na vile vile naona wachezaji waliopo Yanga hapa tunaweza tukawatengeneza kwa bora zaidi. Hakuna tofauti sana. Kikubwa ni kwamba wachezaji professional wako wengi katika timu ya Yanga kuliko timu zingine ambazo niliweza kufundisha. Kwa hiyo ni hilo kitu ambacho tunapata utamaduni wa wachezaji kutoka kwa nchi za wenzetu. Kwa kukutana nao kuwaunganisha kwa kitu kimoja ndio tunachofanya kazi kubwa sana. Unakuta kila mmoja ana kipaji chake na kila mmoja ana muunganiko ule unategemeana na mchezaji mwenzake anampokea vipi mwenzake. Nikwambia ndoto yangu mwanzo kabisa ilikuwa kufundisha timu. Ndoto ya pili ilikuwa kuvaa medali. Ndoto ya tatu kufundisha timu kubwa za Tanzania zilizo zinaitwa kubwa. Na ndoto yangu ya mwisho ilikuwa kufundisha timu yangu ya taifa. Nitoe mchango wangu na timu ya taifa. Kama bado viongozi wao wanaoongoza TFF hawajaniona kama naweza kufanya hivyo, lakini mimi niko kutoka kwenye timu, CV yangu inajieleza, siwezi kusema nini kitu kingine cha kusema nini. Ikifika wakati viongozi wakiona kama Mwambusi anatakiwa alete msaada kwenye timu ya taifa, wataniita. Mimi katika maisha kwa kweli nilikuwa nafikiria mpira ndio ulikuwa kitu cha kwanza. Kwamba mimi nataka kuwa mpira. Kwa sababu nilikuwa zamani wakati mdogo naona, nikiangalia kwenye TV nikiona hivi wanacheza watu, wanashinda uwanjani, nacheza mwenyewe. Kwa hiyo unakuta ile ndoto ya kusema ngoja nitakuja kuwa mwalimu sasa ilikuwa vizuri. Na hii kwa kuingia kwenye ukochi ni kwa sababu ya familia, kwa sababu marehemu mzee wangu mimi hakutaka kabisa kusema ucheze mpira. Kwa hiyo nikamwambia sasa nakuwa mwalimu.
Yes, mimi niliumizwa, nilikuwa nafundisha timu ya Moro United. Unaona? Kilitokea kipindi ambacho tulikuwa tuna matokeo mabaya mabaya kidogo. Na siku ambayo mimi nimekaa nimeamka na furaha yangu nimepanga na kabisa kila kitu moyoni mwangu naona leo tunaenda kufanya kitu kizuri. Kulikuwa kuna mchezaji ambaye nilishawapanga, huyu wewe utapiga penalty, wewe utafanya hivi. Sasa ilitokea penalty dakika 7 tu, na wakati nimetoka kuambia kabla tujaingia kwenye changing room nikamwambia bana leo tutapata penalty pengine. Yaani mimi naona mwili wangu uko sawa sawa kama mwalimu, nimeandaa timu yangu vizuri kwenye mazoezi, kwa tutapata penalty, atapiga huyu hapa. Apige huyu hapa, huyu apige huyu hapa. Nikawataja majina. Sasa akatokea mchezaji ambaye sikumtaja wakati penalty imetokea dakika ya 7. Akaenda kukamata mpira, nikapiga kelele sana kwamba nilichokisema bana, nenda fulani kapige penalty. Watu wenzangu wakabenchi wakaniambia mwalimu basi kwa sababu kaisha shika mpira, mwache apige. Nilimpanga Stefano Mwasika, Yona Ndabila kwenye timu ya Moro United, Cholo. Hao ndio walikuwa wapigaji penalty wa watatu. Cholo, Ndabila, kwanza Mwasika. Lakini huyo Hussein Swedi sikumpanga. Alikosa. Alimpa golikipa. Yaani ninyong'onyea sana. Tulikuwa tunacheza na JKT. Tulifungwa. Tukakosa na hiyo penalty na tukafungwa. Hiyo mechi tukapoteza. Kwa hiyo ile kwa kweli sitakuja kuisahau. Na mara nyingi nawaambia wachezaji historia na wahadisia na kukumbusha. Ukishaambiwa kitu na mwalimu, fanya vile mwalimu anachotaka. Tushikamane. Ahadi yangu kwao ni tushikamane, waisupport timu yao na wachezaji watajitolea na sisi wote tutafanya kila kitu tunachoweza kuhakikisha tunafanikiwa kufikia malengo yetu.